Na mtazamaji wa TBC Digital, ni siku ya Jumatatu ya tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2024, tukiwa mkoani Pwani wilayani Bagamoyo, yanapofanyika maadhimisho ya wiki ya mabaharia duniani, ambapo hii leo TBC Digital ipo hapa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo yanayotolewa kwa mabaharia kutoka visiwani Zanzibar na Tanzania bara, ambapo elimu kubwa ambayo inatolewa hii leo ni kuhusiana na ajali zinazokuwa zikitokea baharini na nini kifanyike ili ajali hizi ziweze kuepukika ili kuweza kunusuru maisha wa Tanzania wengi ambao wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na baadhi ya mabaharia kuwa wazembe wakiwa kwenye vyombo vya usafiri baharini. Langu jina ni Emmanuel Samuel, karibu ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunapokwenda kuzungumza na baadhi ya wataalam kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC ambao wanatueleza kwa kina mambo ambayo yamekuwa yakisababisha ajali ya vyombo vya usafiri baharini.
Tuko hapa Bagamoyo katika kuadhimisha kilele cha siku ya mabaharia duniani ambacho kilele chake kitafanyika kesho katika viwanja vya Nia Njema. Na leo kwa kipekee kabisa tupo kwa ajili ya washa, ambapo washa hii ina maeneo makubwa matatu yatawasilishwa. Eneo la kwanza ni kauli mbiu ya siku ya mabaharia kitaifa duniani ambayo kwa lugha ya Kiingereza inasema Navigating the Future, Safety First. Kwa Kiswahili tunasema mustakabali wa uendeshaji vyombo vya majini, usalama kwanza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba waendeshaji vyombo wanaoendesha vyombo ndani ya maji wanazingatia masuala mazima ya usalama, kwa sababu bahari ni kubwa, maziwa pia na maeneo makubwa sana, na watu wamekuwa wakipoteza maisha katika maeneo hiyo. Kwa hiyo tunaposisitiza usalama kwanza, hasa kwa hao waongozaji meli na vyombo, ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wanapozingatia hayo mambo, kwa maana hiyo tunapunguza ajali zinazosababishwa na vyombo vya majini. Lakini vile vile kuna mada ambayo itatolewa kwa ajili ya mafunzo. Tuna chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute, chuo cha bahari, ambapo ndio chuo kimejikita kutoa mafunzo kwa mabaharia. Kwa hiyo mafunzo haya yataweza kuwasaidia mabaharia kufanya kazi zao kwa kuzingatia usalama zaidi. Lakini na jambo la mwisho, kutakuwa kuna mada itawasilishwa kuhusiana na utoaji vyeti kwa mabaharia. TASAC ni moja ya majukumu lake ni kutoa vyeti kwa mabaharia. Kwa hiyo tunapotoa vile vyeti vya mabaharia, na vile vyeti vinatolewa katika hadhi ya kimataifa. Kwa maana hiyo sasa tunajipanga kwenda katika kutoa vyeti vya kielektroniki ili mabaharia wetu wanapokwenda kufanya kazi katika maeneo ya kimataifa, vyeti vyetu viweze kutambulika.
Baadhi ya hatua za kuchukua wakati una navigate chombo. Hilo ni moja, lakini la pili, wanaovisimamia vyombo hivi, maana yake wale wenye vyombo wanaovimiliki, wanaweza wakawa wana influence kiasi kwamba wale wanaoviendesha hivyo vyombo wakawa hawana sauti juu ya vyombo vyao. Anakuja tajiri anakuambia hiki chombo bado hakijapakia vya kutosha, kwa hiyo ongeza mzigo ili aweze kupata pesa. Nahodha anaweza akasema bwana, hapa inatosha, lakini akazidiwa nguvu na mwenye chombo, na yeye anaitaka ile kazi. Matokeo yake anaingiza chombo kwenye maji wakati kikiwa kime overload au distribution ya mzigo ikawa sio nzuri. Vyote hivyo vinaweza vikapelekea meli kutitia, kusink au kucapsize kwa sababu haikuwa na stability nzuri. Hayo miongoni mwa sababu ambazo zinapelekeaga vyombo hivi kuzama na matokeo yake usalama wa wale ambao wanavitumia ukawa ni mdogo. Tunapataga majanga makubwa sana. Tunapozungumzia usalama, tukumbuke kwamba tunataka kuavoid haya majanga. Tumepata ajali ya MV Bukoba, Spice Islander, Skagit, MV Nyerere. Zote hizi ni human error. Hakuna hata moja ambayo imesababishwa na external factor. Sasa tukizungumzia swala zima la usalama ni jambo ambalo ni broad, na mnajua haya majanga yanapotokea tunapataga salamu za rambirambi mpaka kutoka nchi jirani, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Yaani unapoteza watu 100, watu 200 kwa wakati huu mmoja. Sasa Watanzania ni lazima wafahamu kwamba tunapozungumzia usalama hatuzungumzii usalama ule kama wa nchi kavu. Usalama wa kwenye maji ni jambo muhimu mno.
Kama usalama hauzingatiwi, kama mlivyosikia wakati ule nafungua hii conference, mambo mengine ni mambo tu binafsi, ni zile tunaita human factors Ambazo na zenyewe lazima zizingatiwe kwa makini sana. Watu wafundishwe kuzingatia, kwa sababu dhamana ni kubwa ambayo baharia anaibeba akiwa katika chombo, lakini pia hata wale wanaotumia mazingira ya bahari pia kuyatunza. Yote hii ni mustakabali wetu kwa baadaye. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wote ambao wanahusika na industry hii ya mambo ya bahari kwamba usalama ni kitu cha kuzingatia cha kwanza.
Naam, mtazamaji wa TBC Digital, hayo ni kwa uchache tu kati ya yale ambayo tumekuwa tukikuhabarisha kutoka wilayani Bagamoyo kuhusiana na wiki hii ya mabaharia ambayo inafanyika wilayani humu. Asante kwa kuichagua TBC Digital na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo utaendelea kuyajifunza kupitia chaneli yako pendwa. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kuichagua TBC Digital. Langu jina ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.